Kuna kauli zingine huwa tunazitamka pale tunapokuwa tumeumizwa, pasipo kujua kwamba hizo kauli wakati mwingine zinatupa mateso sisi wenyewe kwa baadaye. Yaani kuna jambo leo unaweza ukalifanya ukaona upo sawa, lakini kesho yako hilo neno likawa kikwazo cha wewe kutoka hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine. Unajua, tusichukulie mambo kiurahisi sana, tuyabebe mambo kwa uzito. Hata neno dogo usije ukaliona kwa hili ni neno tu la kawaida. Yaani tuseme mfano mtu anakutamkia wewe ni mgumba. Usilione tu neno ni mgumba ukalibeba tu, hata hivyo aliongea tu. Hapana. Kila kitu hata kikiwa kidogo, elewa kwenye ulimwengu wa roho ni kikubwa sana. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukawa tunapitia maumivu, alafu kwenye hayo maumivu tukatamka kitu fulani kwa hasira, kwa uchungu tulionao, kwa maumivu tulionayo, tukatamka. Lakini kesho baada ya hasira kukawa changamoto. Na mara nyingi huwa tunasahau kwamba kwa nini nipo hapa, yaani kwa nini sitoki hapa nilipo. Hautoki kwa sababu umesahau funguo uliofungia huo mlango, funguo yake umeipoteza, lakini mmiliki ni wewe mwenyewe. Maana yake ulitamka neno alafu ukalisahau kuliondoa. Hicho ndicho chanzo cha wewe mpaka leo unateseka. Hebu jiulize, mtu nakuta aliwahi kusaidia mtu mwingine, lakini alipomsaidia mtu huyo akampa maumivu, akasaidia na mwingine, akasaidia na mwingine, na wote aliyowasaidia hakuna alichoambulia, yaani tuseme hakuna faida yoyote aliyoiambulia. Matokeo yake aliyowasaidia wote wamemuumiza, aliyowasaidia wote wamemkimbia, aliyowasaidia hakuna hata mwenye moyo wa kusema acha nikamshukuru mtu huyu alitutoa hapa na kutupeleka eneo jingine. Kwa hiyo wewe ambaye unatoa msaada inatakiwa uwe makini sana. Kuna hiki kipengele, kipengele hiki ni muhimu sana. Kinasema ya kwamba sitakuja kumsaidia mtu yeyote, sitakuja kumsaidia mtu yeyote. Kwa nini hutakuja kumsaidia? Hutakuja kumsaidia mtu huyo kwa sababu kwamba wapo ambao uliwasaidia alafu wakakuumiza. Sasa kosa la mtu mmoja, kila siku wanasema Waswahili waliposema samaki mmoja akioza wote wameoza, kuna wakati akili zetu zifanye kazi. Sawa, wao waliona kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza. Walikuwa kwenye hali gani? Walikuwa kwenye maji sahihi kwao? Mfano sisi ambao tumeishi kijijini, tumevua samaki hawa kwenye mito ya kawaida, achana na maziwa makubwa makubwa, kwenye vimito vya kawaida hivi hivi tunanywesha ng'ombe. Wakati mwingine sasa sijajua kwa lugha sijui nisemeje kwa lugha ya Kiswahili, lakini tungekuwa kwa lugha ya Kisukuma, Wasukuma nahisi mtanielewa. Tunatengeneza na nili fulani hivi, tunayatenga hayo maji, alafu tunaanza kuyachota, tunaweka huku, tunayachota, tunayaweka huku, hadi maji pale yanaisha, ambapo umetengeneza kama kituo fulani.
Maji yana sasa, sijajua kwa Kiswahili kinafanyikaje, lakini tukizungumza kwa Kisukuma kinaitwa kusauneke. Yani unayachota yale maji unayamwaga, na mwisho wa siku wanabaki wale samaki tu. Hayo mambo tumeyafanya sana. Kwa watoto wa mjini ni ngumu sana kuelewa, lakini kwa sisi watoto wa kijijini tunaelewa hayo mambo. Sasa ukiyachota yale maji yote wakabaki samaki tu. Kuna wale samaki fulani hivi kambale, wanafanana kama muundo kama nyoka nyoka, lakini si, yani ni kwa muundo wao. Sasa sijajua kwa Kiswahili wanaitwaje, lakini tukirudi kwa Kisukuma wanaitwa sijui boneke. Boneke, sijui boneke kama sijakosea. Achana na kuoneke kula. Kuna ile huyo msamaki anaitwa hivyo. Kwa hiyo sasa kuna wakati unakuta kweli samaki wapo pale, lakini kuna samaki mmoja amekufa. Je, wewe ambaye umepambana kuyachota maji na kuyamwaga, umeona samaki mmoja amekufa, unataka kuniambia samaki hao wengine utawaacha? Na nguvu ambayo umeitumia kuchota maji na kumwaga, kuchota maji na kumwaga. Kwa kuna wakati mwingine wahenga wanapotuletea hizi methali jina hao, wakati mwingine tuangalie sana. Sio eti samaki mmoja ikioza wote wameoza. Na ndio hiyo leo baadhi ya watu wanaitumia kuwatesa watu wengine. Unakuta mama alikuwa kwenye ndoa alafu amekorofishana tu na mume wake, anakuambia wanaume wote ni mbwa. Yaani mwanaume mmoja kamkosea, wanaume wote ni mbwa. Au unakuta mkaka sijui kakosana tu na binti yake, anaona mabinti wote wako vile vile. Hapana. Wahenga hapo walitupiga kwenye samaki moja akioza wote wameoza, walitupiga. Sipingani na hiyo sijui na hao juu methali, ila hapa tulipigwa. Sio wote wakioza, mmoja ikioza sio wote wameoza. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia habari ya kumsaidia mtu, hiki kitu tunapokitamka leo ya kwamba sitakuja kumsaidia mtu kwa sababu kuna watu niliowasaidia waliniumiza, ni kitendo ambacho kesho wewe utahitaji msaada alafu hautapata msaada. Kwa kuna wakati tunazungumza vitu tunavichukulia ni vya kawaida, lakini tukivipeleka kwenye ulimwengu wa roho ni vikubwa ambavyo vinafunga milango ya maisha yetu, vinafunga milango ya uchumi wetu. Na ndio maana unajikuta una biashara, biashara yako haikui, iko pale pale. Biashara yako haikui, iko pale. Haujawahi hata kusema leo siku moja nimsaidie mtu fulani, nitoe hata shilingi fulani nimsaidie mtu fulani. Haujawahi hata, yani leo tunavyozungumza kuna watu wazima hawajawahi kusaidia hata wamama wajane, hawajawahi kusaidia hata watoto yatima, hawajawahi kusaidia hata watu ambao wapo kwenye kiwango cha chini, hawajawahi. Anatafakari kwamba kuna watu niliwasaidia wakaniumiza, ndo hapo anapotembea napo. Sasa siku zote mwanadamu au wanadamu hatufanani, kila mtu yupo kivyake. Mimi leo ukinisaidia, unakuwa kama vile umeweka kitu, umepanda mbegu kwamba huyu mtu amenisaidia, kesho mimi nitafanyeje kumsaidia? Hata kama nisipokusaidia mimi, elewa maombi yangu kwangu, yani maombi yangu kwako wewe, ninakuombea ufanikiwe. Kwa hiyo hata kama mimi nisipokugusa kwa mkono kwamba bwana na kushukuru kwa hiki, kuna watu watainuka kukusaidia kwa sababu wewe ulinisaidia. Kwa tusitamke tu sitakuja kumsaidia mtu kwa sababu nilimsaidia mtu fulani akaniumiza, kwa sababu kama Mungu ameweka kipawa cha kusaidia ndani yako, Usiangalie nani alikuumiza, usiangalie nani anafanya wewe uumie. Fanya. Yaani, na siku zote kwenye baraka maumivu hayapo. Yaani siku zote kwenye baraka maumivu lazima yawepo. Baraka za Mungu hatuzipati kilele mama. Baraka za Mungu tunazipata kwa kujuta. Baraka za Mungu tunazipata kwa maumivu. Baraka za Mungu tunazipata kwa kusota. Kwa hiyo unapomsaidia mtu anakuumiza, hiyo ni hatua ya kwanza. Unapomsaidia mtu anakusema vibaya kwa marafiki zake, bado wewe usikate tamaa kumsaidia, endelea. Kuna wakati utakapofika yeye mwenyewe atajutia kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo usiseme sitakuja kumsaidia mtu, sitakuja juu kufanyeje, sitakuja juu. Endelea kusaidia. Kwa hiyo tunapozungumza maneno tuwe makini sana, yanatufunga hayo maneno. Maneno yetu yanatubana, yanatufunga. Hapo bado tupo kwenye somo letu lile lile. Chunga kauli hizi unapoumizwa. Umeumizwa alafu unasema sitakuja kumsaidia na wala sitakuja kusaidia mtu yeyote. Jiulize, mtu mmoja tu kakosea, mmoja, lakini umejumulisha watu wote, sitakuja kuwasaidia. Kwa hiyo lazima tuangalie nini tunachokitamka kwenye vinywa vyetu. Tusipokuwa makini, hata mbingu kuiona itakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo lazima tujitahidi tuweze kuwasaidia wenzetu ambao wapo kwenye level ya chini. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjamin Bahega, tunaangaza pasipo angazika. Amen.